Na mtazamaji, tukisalia kwenye taarifa inayofungamana na masuala ya ukame ni kwamba uhaba mkubwa wa maji unaotokana na hali mbaya ya ukame umewalazimu wakazi katika kaunti ya Tana River kuhatarisha maisha yao katika juhudi za kutafuta bidhaa hiyo muhimu. Zaidi ya nusu ya wakazi wa kaunti hiyo huenda wakakumbwa na baa la njaa na hatari ya kuangamia pamoja na mifugo wao endapo mvua haitOnyesha katika sehemu hiyo. Ripota wetu Caroline Kamau alizuru kaunti ya Tana River na anatusimulia zaidi kuhusu masaibu ya wakazi wa eneo hilo kwenye makala yetu maalum ya janga la ukame.
Maji yamekuwa shida kweli kweli, mpaka imefikia mahali mwalimu anaamka asubuhi saa 9 anaenda kutafuta maji, anarudi saa 1, anaingia darasani saa 2:30, anashinda mpaka saa 11, anaenda tena kutafuta maji 10 lita. Akija ajui apike saa ngapi, arelax saa ngapi, ndio asubuhi aingie darasani saa ngapi. Performance itakuwa vipi? Watoto watapata nini? Walimu wamechoka, watoto wamechoka.
Shallow wells have dried up, the water pans have dried up, and now over 50 centers are now in need of water trucking, like this center of Kururi.
Na bei ya hizi ng'ombe za hii imerudi nyuma kabisa. Ng'ombe kubwa saa hii hata 10,000 haifiki. Na hiyo pesa ambayo inakuja, hiyo pesa tunagawa karibu mara tatu. Kama kuna mtoto wa shule, hiyo pesa inaenda kwa mtoto wa shule. Kama ni chakula ya ng'ombe, hiyo pesa inaenda kwa chakula ya ng'ombe na chakula ya binadamu, ambazo haiwezi kutosheleza hizo mahitaji wewe uko nayo. Kama uko na bibi tatu, kama uko na watoto wangapi, hiyo pesa haiwezi tosheleza.
We have gone into water trucking because of areas being very far from the river. So what we do is we use our water bowsers. We do trucking towards the areas where it's very, very dry for both animals and for human consumption.